This is Perfect TV Online. Ili uweze kupata na kufanikiwa, lazima upambane, uoneshe nia, juhudi, jitihada kwa wale wanaokutegemea au wanaokufuatilia. Katika maisha vipo vitu vingi vya kutafuta na kuangalia ili uweze kujifunza kitu au kuelewa kitu. Lakini kuna mtu ana kipaji hajakiendeleza, au kuna mtu ana kipaji na ana malengo na kipaji chake. Hii imetokea baada ya Mbwana Ali Samatta kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Aston Villa. Tukumbuke Samatta ni Mtanzania mwenye umri wa miaka 27, pia anacheza soka la kulipwa huko nchini Uingereza ndani ya klabu ya Aston Villa. Tufahamu kuwa kabla ya Samatta kutua Uingereza zilikuwepo nchi 116 ambazo zina wawakilishi wake pale kwenye ligi kuu nchini England, ambayo ni ligi inayojumuisha timu 20 kama ligi kuu. Pia ina ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, pia hata ligi daraja la nne. Tukumbuke ni ligi kubwa na ligi pendwa kabisa ulimwenguni, lakini tumeweza kupata mwakilishi ambaye ni Mbwana Ali Samatta. Matarajio ya wengi ilikuwa ni kwamba Samatta je, ataweza kufanya kama alivyofanya TP Mazembe, atafanya kama alivyokuwa akifanya KRC Genk ya huko Ubelgiji, ambako tukumbuke ndo alikotokea. Matarajio ya wengi ilikuwa ni kumuona Samatta akiwa katika uzi wa Aston Villa, na je, angepewa namba ngapi? Kama huko alianza anapewa namba kubwa kubwa kama namba 77 kipindi anasajiliwa KRC Genk, alafu mwisho wa siku akaja kupewa jezi nambari 10 na akawa team captain. Na tukumbuke kuwa Mbwana Ali Samatta ni team captain wa timu ya taifa ya Tanzania aka Taifa Stars, yani nyota wa taifa. Je, matarajio ya wengi na maswali ya wengi waliokuwa wakijiuliza vichwani mwao yameweza kujibika au yamepatiwa ufumbuzi na kijana wao mpendwa kabisa Mbwana Ali Samatta? Majibu kila mtu anayo ya maswali yake alokuwa anajiuliza. Wengi walitamani wamuone Samatta akiwa katika ubora mkubwa zaidi hata ya alokuwepo nao sasa hivi, au kiwango kikubwa, au wanatamani Samatta afunge hatiriki ambayo ni maajabu wanasema yangeweza kutokea. Lakini kwa hili analoendelea kulifanya Mbwana Ali Samatta katika klabu hiyo ni kitu kikubwa. Tukumbuke Samatta alichelewesha kutangazwa kwa sababu alikuwa hana kibali cha kufanya kazi nchini Uingereza na nchi ya Tanzania haipo kwenye nchi 50 za soka. Hivyo inakuwa vigumu sana kwa mtu kutokea nchi kama hizi kucheza ligi kuu ya nchini Uingereza ambayo ina masharti kede kede. Lakini kwa kutokana na kipaji binafsi cha Mbwana Samatta aliweza kusainiwa na kupewa kibali cha kufanya kazi nchini Uingereza. Mbwana Ali Samatta alitangazwa kwenye klabu ya Aston Villa kama striker wa timu, na tukumbuke kuwa ni vigumu sana mtu kusajiliwa katika timu na kupewa nafasi ya kucheza kwa muda ule anokuwepo amesajiliwa. Baada ya Samatta kusajiliwa alimisi mechi moja ambayo alitua Ijumaa na mechi ilikuwa inachezwa Jumapili, hivyo hakuweza kuwa amepata muda wa kufanya mazoezi vizuri na wenzake. Hivyo ilimlazimu Mbwana Samatta kusoma mchezo huo akikaa nje akiona mapungufu au uwezo waliokuwepo nao washindani wake. Mbwana Samatta alipewa nafasi ya kuanza katika mchezo wa kwanza kabisa, alikutana na Leicester City ambayo inashikilia nafasi ya tatu ya msimamo katika ligi kuu England. Pia Samatta alicheza dakika 75 za mchezo na kufanyiwa substitution ya kuweza kupata goli. Samatta aliweza kufanya attempt mbili na alifunga goli la offside ambalo sio goli kiuhalali. Samatta alichokifanya, ameweza kupewa tena mechi ya pili ambako amekutana na AFC Bournemouth, ulikuwepo ni usiku wa Jumamosi. Samatta aliweza kufanya vizuri kwa kiwango chake, alicheza poa sana, japo ilikuwa sio kwa kiasi kile Watanzania wachitegemea kwamba wamuone Mbwana Samatta akiwasumbua backlines wa timu pinzani, na kama ilivyokuwa kwa TP Mazembe au KRC Genk. Tunaweza tukasema kwamba ni uzoefu bado au ana ugumu wa ligi, kwa maana ligi ya England ni ligi yenye changamoto. Tukumbuke kuna mastriker kama Radamel Falcao, Angel Di Maria, Demba Ba na vijana wengine wengi waliokuweza kutua pale kama kina Zlatan Ibrahimovic waliweza kushindana na ligi hiyo na kuhama kabisa na viwango vilififia. Lakini Mbwana Samatta amekuwa ni mfano mkubwa na ni mfano bora. Ameweza kucheza dakika 155 ndani ya klabu ya Aston Villa na kuweza kufunga goli moja. Hii imetokea baada ya Mbwana Samatta kuscore goli la kichwa huko kwenye uwanja wa AFC Bournemouth walipokuwa wakicheza na